J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Zimebaki siku takriban 5 tu, dabi ya Kariakoo inaenda kuchapwa pale Benjamin William Mkapa. Ni aje?
Mzuka mzuka zaidi ya mzuka, ni unyama mwingi kama singeli.
Shwari kabisa
Fresh au kama nani yule Skudu Makulubela. Yeah.
Bwana, kitu kikubwa ni dabi ya Kariakoo, mchezo wa kwanza kwenye NBC Premier League msimu 2023-2024 unakutanisha Simba na Dar es Salaam Young Africans. Simba yeye kisheria, kimakaratasi, kikanuni yuko nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa anaokaribisha Dar es Salaam Young Africans. Unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani ikiwa Simba yeye mpaka sasa anategemea mchezo wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kwake ana mchezo mmoja pia wa kiporo, mkiwa wote mna pointi sawa.
Sio kama kimakaratasi eti yeye ndo mwenye uwanja, ni uwanja wa kwake yeye, na maana ndio yani Simba pale wanajifanya ule ni uwanja wa kwao, kwamba wao ni timu bora Afrika 8, naona. Kwa hiyo tunamsubiri, ni mechi ni ngumu kwa sababu unakumbuka toka tulivyokutana Tanga hatujakutana tena. Kwa hiyo mechi ni ngumu, wachezaji wangu wameprove, nimejua makosa ya Simba yapo wapi. Makosa ya Simba ni mengi sana kuhusu kwanza ukuta wa nyuma. Simba wachezaji wa mbele wapo wazuri. Na wachezaji wa Simba mbele ni wazuri, wana uloa magoli, maprofessional, yule Saido mchezaji mzuri, mpira anafahamu, goli anajua, Baleke goli anajua, Fili anajua. Fili ni mchezaji dhahabu kwa sasa hivi pale Simba hakuna mchezaji anawimba, bali wanamng'ang'ania tu Chama Chama Chama, mpira wake usha slow. Umeona, lakini Fili ndo anawapa matokeo sana sasa hivi Simba, lakini ndo ana thamani kwao. Umeona, yule ni mchezaji mzuri. Sasa sijajua kocha ajui kumtumia au shida ni nini. Umeona, kati ya Fili. Fili ni mchezaji mzuri na ndo anawapa matokeo. Nakumbuka game ya jana, juzi ile, Fili ndo kawapa matokeo. Game ya mkoani, Fili ndo kawapa matokeo. Kwa hivyo Simba kwa mbele ipo vizuri. Kwa nyuma shida golini kwao bado hapajakaa sawa. Ni yule kipa bado anajitafuta kwa kweli, kwa sababu ana shida na kipa. Watabidi wamweke yule, lakini kwa Simba, kwamba Simba kwa mpira wangu mimi sasa hivi naocheza, Yanga ni timu kubwa, inacheza mpira bora, mpira unaonekana, mchezaji unamuona kabisa huyu anatafuta kitu fulani, lakini wao wenzetu wanakuambia bado timu inajitafuta. Sasa imeenda kukaa Uturuki sijui wiki mbili, bado wapo Bunju wanafanya mazoezi, lakini wanakuambia timu bado inajitafuta. Kwa hivyo kumfunga na mfunga, sijui aje kunifunga tena kwa uwezo wa giza, lakini kwa kumfunga kwa mpira kama Simba hatofanya ushirikina, basi nampiga hata 5.
Unataka kuzungumzia kusema kwamba Simba mara kadhaa amekuwa akikupiga kwa sababu za nje ya uwanja kama hizo?
Anahamisha goli Simba, huo uwezo anao. Anahamisha goli.
Kuhamisha goli ndio nini?
Wachezaji wanaona hili ndio goli, kumbe mpira unaenda nje.
Kwa upande wa Yanga nyewe mnaona ile goli kumbe mpira unaenda nje.
Ehe, mchezaji anajua kabisa mimi hapa napiga mpira, kumbe mpira unaenda nje. Anajua kumbe kule unapoenda ndo goli, kumbe tofauti. Kwa ushirikina wanajitahidi, sio kwa mpira. Mpira mwaka huu kwanza hawana kitu kwa kweli. Yaani ndio hivyo tu, wanaenda tu mradi Mungu nisaidie. Yaani Simba hata kama akikufunga 2 au 3, basi washabiki wa Simba wenyewe roho zao juu, wanajua muda wote zile goli zinarudi. Kushikilia bomba Simba hawezi.
Kocha wa Dar es Salaam Young Africans mara nyingi tumekuwa tukimuona akienda kuangalia mechi za Simba. Unadhani anataka kuona nini zaidi?
Anataka ajue mbinu zake Robertinho zipo wapi. Naona sio huyu tu Gamondi. Hata kama unakumbuka hata kocha wetu aliondoka Nabi, naye alikuwa anaenda kusoma michezo ya wachezaji wapinzani. Unajua kwenda kumsoma mpinzani mwenzio ni vizuri sana. Na maana hata sasa hivi wacheza boxer, mtu kwanza anaanza kumwangalia katika klipu zake. Huyu mtu anarusha ngumi vipi, anakwepa vipi, anascape vipi. Huo ni mchezo. Naona. Kwa hiyo hata kocha wetu sisi kwenda kuangalia mbinu za Simba hajakosea. Anaenda kuangalia nani ambane nani, nani ambane nani, wao wanacheza mpira upi. Simba anacheza mpira slow, tofauti na Yanga. Yanga anacheza mpira wa kasi. Na ndio sasa hivi dunia mzima mpira wa Barcelona umekwisha, ule moja pale moja pale hakuna sasa hivi. Mpira sasa hivi wa kasi, watu wanachukua watoto. Barcelona unakumbuka ilipata shida, walikuwa na wazee.
Sasa hivi Barcelona amesajili watoto, Arsenal angalia amesajili watoto speed. Kwa hivyo hata Yanga pale sasa hivi amesajili watoto. Hakuna mtu mwenye miaka 39 pale kama Boko. Hakuna mtu mwenye miaka 40 kama Saido. Wote pale underground, yani watoto wadogo. Kwa hiyo namfunga. Kwa kumfunga namfunga. Kuna mchambuzi mmoja mwazio alikujaga na nikamwambia anacheza na Azam. Azam unamfunga 3. Leo nimemtafuta sijamuona, nataka nimwambie ile unakumbuka hadi nilokuambia? Akaniambia mechi ngumu, nikamwambia hapana. Azam unamfunga 3 na kweli nimemfunga 3. Umeona? Kwa hiyo hata yeye mwenyewe Simba namfunga.
Simba unamfunga ngapi wewe?
Simba kama hatonyeshesha mvua, kwa sababu uchawi wao mkubwa wao mvua. Hiyo tukubaliane. Kama hatonyeshesha mvua nampiga 3.
3. Simba huyu Simba Sports Club.
Hiyo kajipapachua. Kama tunacheza pira kweli, yeye alitoe pira Robertinho na mimi nilitoe pira Gamondi, namfunga. Lakini kama kwa nguvu za giza sitomfunga, hilo ataniweza. Mimi sasa hivi nimesajili. Siwezi kwenda kutafuta ndumba. Mimi nacheza mpira kama mpira.
Lakini Robertinho anaonekana ni kocha ambaye ana mafanikio makubwa sana kwenye kuifunga Yanga. Tumeona akiwa na Vipers ameifunga msimu uliopita mbele ya Nasreddine Nabi, amewafunga Dar es Salaam Young Africans. Hili alikutishi?
Alinitishi. Alinitishi kabisa. Ndio tunarudi kule kule. Kama tunacheza mpira kama mpira. Mimi namfunga Simba. Mpaka sasa hivi nina vikombe vingapi? Mimi bingwa wa kihistoria miaka na miaka. Kwa hiyo kama tunacheza mpira tuache kukamiana. Ligi yetu ni bora sana. Lakini shida ni kitu kimoja. Uamuzi. Marefa iko ni kilio cha washabiki wengi. Sio washabiki tu wa Yanga, ni washabiki wa timu zote. Timu ndogo zinalalamika waamuzi, timu kubwa zinalalamika waamuzi. Kwa hiyo hapo TFF inabidi wafanye kazi. Hata ile siku nilivyohojiwa na nilimwambia marefa ndio sababisho la kuharibu mipira. Na uliona mechi ya Azam na Yanga. Yanga wameonesha ukubwa wao, lakini refa alikata kabisa mstari kwamba hii Yanga lazima afungwe. Lakini Yanga imecheza mpira kama timu kubwa, hatima yake anakuja kupigwa 3-2. Umeona kabisa penalti ya ubabaishaji na watu wameshinda. Goli lao la offside wamechomoa. Vijana wakatulia, wakapeleka moto na wakapeleka moto zaidi.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.